Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii hapa, tunapokuwa tunaongelea masuala mbalimbali yanayohusu Afrika yetu kwa ujumla na mambo kadha wa kadha. Na mimi bado nipo tu kwenye mgogoro huu unaoendelea hapo Kongo kwa hili kundi la waasi wa M23 ambalo ni kundi limekuwa likifanya mauaji, na tumeona uzuri, kuna videos ambapo kuna baadhi ya watu wajaribu kutetea kuwa oh, wanapigania haki yao na nini. It's okay, pigania haki yako, lakini usisababishe mauaji kwa watu wengine. By the way, sio topic ninayotaka kuiongelea leo. Ninachotaka kukiongelea leo, ukweli lazima usemwe. Ninachotaka kukiongelea leo ni kuhusiana tu bado na Felix Tshisekedi, rais huyu wa Kongo, kwa hatua ambazo ameamua kuzichukua, hatua za kuomba Marekani waje wabadilishane madini ya Kongo, alafu wao walete kambi zao za kijeshi, hususan Kongo Mashariki, kuleta kambi za kijeshi ambazo wamedai kuwa watapambana sasa na hawa M23. Ili kidogo ni jambo ambalo sisi kama Waafrika limetushitua sana kwa sababu ya kitu kimoja ambacho tutaenda kukielezea hapa. Ndio maana nimesema ukweli lazima usemwe, kwa sababu tunajua taifa la Kongo the way ambavyo limekuwa katika migogoro ya muda mrefu, taifa la Kongo ambavyo limekuwa limepitia historia ngumu kutokana na okay, ndugu yetu Etoka kutokea Marekani anadai kuwa kinachoiponza Kongo sio utajiri wake, lakini kuna ukweli asilimia nyingi kuwa ni utajiri wake ndio unaoiponza Kongo. Ndio maana unaona kusingekuwa na mali hapo Kongo, kusingekuwa na haya mambo yote yanayoendelea, lakini kwa sababu ya utajiri wa Kongo unaona mabeberu hawataki kuondoka hapo Kongo, kwa sababu kumbuka hii Kongo Mashariki tunayoiongelea kuna cobalt pale, kuna coltan pale, madini ambayo yanatumika kutengeneza batteries za simu, kutengeneza simu, kutengeneza kompyuta na kutengeneza na mambo mengine. Sasa hili jambo ambalo, kwa sababu tukumbuke sera za Donald Trump ziko wazi sana kwenye upande, maana yeye Donald Trump alisema askari wetu sisi sio polisi wa dunia, katafuteni polisi wenu ndio waende wakawalinde huko. Kwa askari wetu sisi, mkitaka tuwape amani, tuambieni kwenye nchi yenu mna jambo gani ambalo mnaweza mkatuvutia kwalo. Kwa hiyo sasa hiki kimekuwa ni kitu ambacho kimeshangaza wengi, kwa sababu endapo serikali ya Kongo itakubaliana kutoa madini ili kambi za kijeshi za Marekani zije zijengwe upande wa Kongo Mashariki kwa sababu ya amani, kupambana na kundi hili la M23, swali linakuwa je, ina maana Wakongomani wameshindwa kupambana na hili kundi? Ndio maana tunarudi pale pale kwa viongozi wa East African Community mwanzo kabisa, kwa sababu mwenyekiti wa East African Community ni William Ruto, huyu rais wa Kenya, ambapo aliita kuwa hebu njooni mkae tuongee. Kumbuka by that time ni kuwa serikali ya Kongo ina ilaumu Rwanda. Okay, serikali ya Kongo au niseme Tshisekedi anamshutumu Paul Kagame kuwa ndiye anayewafadhili M23 waendelee kuua watu. Lakini wakati wameitwa Tshisekedi hakwenda. Haya, ikafanyika nyingine mkutano wa SADC, Tshisekedi amekataa hajaenda. Wakafanyika mwingine hapa East African Community pamoja na SADC, Tshisekedi hajaenda. Lakini sasa tukamuona yuko Ulaya huko. Kuna watu baadhi wakasema oh, mwacha aende tu na nini. Hapana, kwa sababu kumbuka, tukumbuke ndugu zetu, ngoja mambo ya kisiasa hapa labda watu hawayajui. Kumbuka tunapoongelea East African Community ni haya mataifa yaliyoko kwenye ukanda wa East Africa, lakini SADC pia ni yale mataifa ambayo yako huko miongoni, kwa sababu Kongo ni iko East African Community, lakini pia ni mwanachama wa SADC. Ndio maana SADC pia walikaa kwenye haya mataifa. Sasa sisi ni Waafrika wote kwa pamoja, kwa hiyo kumbuka hili jambo kuwa ni Waafrika wenzio ndio wanaoweza mkaongea mkaitatua hii migogoro na hii migogoro ikakaa vizuri, lakini sio utoke hapa uende ukaiite Marekani ije itatue Migogoro huko, wakati Marekani wenyewe kwa muda mrefu wamekuwa ni sehemu ya historia mbaya ya Afrika katika migogoro inayoendelea huko Afrika. Okay, ni nani asiyejua operation ya kumwondoa mzalendo wa kweli ndani ya taifa la Kongo miaka 1961, Patrice Emery Lumumba, waziri mkuu wa kwanza ambaye ndo alikuwa mzalendo wakati ule Kongo imepata uhuru, kwa sababu tunakumbuka Kongo ilivyopata uhuru 1960, na rais wa kwanza wa Kongo alikuwa anaitwa Joseph Kasavubu. Na Joseph Kasavubu huyu sasa, kwenye watu wanaofuatilia historia, wakati ule wa yani wakati Kongo inapewa uhuru alikuwepo mfalme wa Ubelgiji na walimuweka Joseph Kasavubu kuhutubia taifa la Kongo, lakini waziri mkuu ambaye ni Patrice Lumumba yeye hakuwekwa, maana kwa kabila ni Mbembe huyu Patrice Emery Lumumba, yeye hakuwekwa kwenye kuhutubia. Lakini sasa akaja Joseph Kasavubu, kwanza alitangulia mfalme wa Ubelgiji akaongea, tumewapa uhuru na nini na hivi. Kumbuka uhuru wa Afrika ni uhuru bandia, uhuru wa kuchora kwenye karatasi, lakini sio uhuru ule ni uhuru wa bendera. Na inua bendera hivi juu, mnasema na sisi tuko huru, lakini ukweli ni kuwa bado mko kwenye vifungo vya shetani, ambaye shetani mwenyewe ni mkoloni. Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Sasa akaongea mfalme wa Ubelgiji akamaliza, akaja hotuba Joseph Kasavubu akaongea akisifia Ubelgiji, wamekuwa ni watu wema kwa kutupa. Aliinuka Patrice Lumumba kuja kuongea kuwa sisi sio nyani wenu tena nyinyi Wabelgiji, kwa sababu sisi tutavunja kabisa mahusiano. Hiki anachokifanya Ibrahim Traore ndicho alichokuwa amekifanya miaka hiyo Patrice Lumumba. Na baada ya pale Wabelgiji wakamwambia Joseph Kasavubu, mfukuze kazi huyu waziri mkuu. Waziri mkuu naye akaona okay, isiwe kesi, akakimbilia bungeni kupiga kura ya kutokuwa na imani na rais ambaye ni Joseph Kasavubu miaka hiyo. Na kweli kwa sababu alikuwa na ushawishi mkubwa, basi bunge hili likapitisha kuwa Joseph Kasavubu sio rais wa Kongo, asiwe, yani hawana imani, bunge halina imani na rais. Kwenye huu mtifuano ndipo alipokuja kutokea sasa Joseph Desire ambaye baadaye alikuja alijibadilisha jina akajiita jina la Kiafrika zaidi, Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Sasa matokeo yake ni nini kilichokuwa? Wamarekani sasa baada ya kuona vile, kwa kushirikiana na Ubelgiji wakaendesha operation walioipa jina la Operation Barracuda, CIA ya Marekani. Wakaendesha operesheni hiyo ya kuhakikisha wanamuua Patrice Lumumba. Yaani operesheni ilikuwa ni ndefu, sina muda wa kuielezea hapa, lakini waliwahi kumtumia mpaka mwanamuziki anaitwa Armstrong wa Marekani kule, lakini alitumika bila yeye kujua. Ilikuwa ni mpango wa CIA, yani kumwandalia matamasha huku upande wa Kongo wakijua, na wametuma masniper huku wakijua kabisa Lumumba atakuwepo kwenye lile tamasha. Kwa hiyo mwanamuziki kalipo hela nyingi kuwa bwana utakuwa na show kule, yeye ni karia yake hajui, lakini kumbe naye anatumika hivyo. Yani ameingizwa kuwa ni agent wa CIA bila yeye kujua. Kwa hiyo lakini walishindwa mpaka mwisho wa siku wakaja kumuua. Kwa hiyo sasa ndio maana nasema hivi, nitaka nikupe mfano kuwa Wamarekani wamekuwa wakichangia pia miaka hiyo ustawi wa taifa la Kongo kutokuwa hivyo lilivyo. Sasa inawezekanaje kiongozi huyu kiongozi wetu ni rais wetu, ni rais wa hapa East African Community, inawezekanaje akaacha ndugu zake ambao wamemwita kwenye vikao vyote, hajahudhuria kikao hata hiki kimoja, lakini leo hii ameenda Marekani kwenda kuomba msaada? Je, kati ya Wamarekani na Waafrika wenzako hawa East African Community na SADC wanachokuambia kitakuwa ni nini? Aya, mwanzo wakati naongea hivi walipinga kwa sababu maadhimio ya East African Community pamoja na SADC walipokutana Dar es Salaam, mkutano ambao Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, Mama Samia aliyouandaa pale, Tshisekedi mnakumbuka hakuja, alimtuma waziri mkuu. Lakini maadhimio ambayo waliadhimiana pale ni kuwa inabidi Kongo ifike mahali iwashirikishe hawa waasi wa M23, ijue wanataka nini kwenye mazungumzo. Tshisekedi alisema siwezi kufanya huo ujinga wa kuongea na magaidi, hawa ni magaidi, mimi siwezi kukaa mkasema nishirikiane na magaidi, sitaki kuongea. Juzi hapa mnakumbuka Joao Lourenco ambaye ni rais wa Angola Na Felix Etienne Tshisekedi kuja kuongea naye, na matokeo yake Tshisekedi amesema naenda sasa nikakutana na M23. Kwa nini pale mwanzo isingekuwa hivyo? Kwa sababu mimi nakumbuka mwanzo nilisema mahali mgogoro ulipofikia unahitaji political solution, sio vita viendelee, kwa sababu wanaoumia ni raia, wanaokufa ni raia. How comes leo Tshisekedi amekubali kwenda kuongea na watu waliowaita ni magaidi? Kwa hiyo siasa za Afrika ndivyo namna zilivyo, hadi hatujali watu wakifa, hatujali watu wakiwa hawana makazi huwa hatujali. Kwa hiyo hicho kiko hivyo. Nikataka kusema kuwa tukumbuke kuwa Wakongomani kwanza wao wenyewe ule muunganiko wa vyama vya kisiasa Kongo Mashariki wamegomea hilo kuhusiana na Marekani kuja Marekani kuja huku, hizo kambi zake hazilete hizo, wamegomea. Lakini mpango mwingine pia wa Tshisekedi baada ya kukubali kuwa ataenda kuongea na waasi hawa wa M23, kwa sababu M23 ni mojawapo ya kundi, lakini Corneille Nangaa kama wengi tunavyomfahamu, yeye huyu amekuwa ni tunasema ni mkuu wa makundi ya waasi haya ambayo mkuu wa AFC, kwa ndivyo hivyo. Sasa ndio hapa niwaambie sasa kuwa maana tunachokiangalia East African Community pamoja na SADC, hawa ni ndugu zetu sisi Wakongomani, ni ndugu zetu ambao tunaweza tukaongea kwa pamoja. Kongo ilikuwa inaishutumu mpaka leo wanaishutumu Rwanda na wanamshutumu Paul Kagame kuwa amekuwa akisapoti waasi wa M23. Na nafasi hiyo Paul Kagame aliitoa kuwa tunaweza tukaongea, hebu tukae chini tuongee. Tshisekedi alisema mimi siwezi nikakubaliana tukakutana na wahuni kwa ajili ya kuongea. Lakini inakuwaje leo ameenda Marekani kwenda kuomba msaada Marekani, na Trump amenyooka hivi kama rula, unataka tuje tukusaidie, una nini? Na madini. Madini gani? Hebu taja haraka. Muda, kwa sababu ya muda tunaenda haraka haraka. Na uranium, nina cobalt, na lithium, na dhahabu iko pale. Basi ngoja tatuma watu wangu waje waangalie, alafu tuone ni msaada gani tutakupa. Wakati Traore kule anaondoa kambi za kijeshi za Mfaransa na Marekani, sisi huku matokeo yake ndio hayo. Asanteni sana wanaokuwa wa Mwafrika, msishangae kidogo, ni hali tu ya umeme hapa ambapo ndivyo imekuwa namna hiyo. Basi Mungu awabariki sana, asanteni.